Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema moja ya vitu ambavyo Tanasha Donna alijitahidi kwa umahiri wake na kwa kasi zaidi ni kuweka mahusiano yake private kabisa, na hicho kitu naweza nikasema alifanikiwa kwa asilimia kubwa au asilimia 98 hivi, naweza nikatoa asilimia 2 tu, kwa sababu alikuwa akifanya kila kitu anachokifanya basi ni private, na tofauti na vile ambavyo ilikuwa kwa watu wengine, kila kitu alikuwa kikiweka public zaidi. Lakini bwana, swala naweza nikasema kwamba maji yamemfika shingoni Tanasha Donna baada ya kuona kwamba wawili hao wametengana, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna mwenyewe, na mambo yote kuwa katika mtandao wa Instagram, na baada ya kuona watu wameanza kumzongazonga, kwa sababu baadaye mambo yalipomfikia kooni alianza kuposti katika mtandao wa Instagram, kwa sababu siku zote wanakwambia pale ambapo unakuta una tatizo basi fanya vile ambavyo unawishi, na yeye aliona sehemu pekee ya yeye kutolea hasira zake ni Instagram. Lakini baada ya watu kuanza kumpondea na kusema kwamba ulijifanya mahusiano yako unaweka private zaidi, kwa nini sasa baada ya kuachana ndipo unayaleta katika social medias au social networks? Na hapo ndipo ambapo Tanasha Donna akaamua akimbie na kuenda huko katika mtandao wa Twitter, na Twitter ndiko ambako ameelekeza mashambulizi yake, na huko amekuwa akiposti vijembe na amekuwa akionyesha moja kwa moja kwamba anaumia kwa kile ambacho kinaendelea, na si siri tena kwamba wawili hao wametengana. Kiukweli naweza nikasema inaumiza kwa binti mdogo kama Tanasha Donna ambaye amedhalishwa na Abdul Nasibu Diamond Platnumz. Na pia vile vile kitu ambacho kinaumiza zaidi ni kwamba Tanasha Donna aliachishwa kazi na nguli huyo wa Bongo Flava kwa kile ambacho aliamini kabisa kwamba wanaweza wakasongesha maisha, na Abdul Nasibu tunatambua kabisa kwamba ni mtu mwenye maisha. Kwa hivyo pale ambapo anapata mlimbwende yoyote, basi kama unakuwa hauna akili za ziada unaweza ukabweteka na kuona hauna haja ya kuendelea kufanya kazi tena, unatakiwa kutulia na kula zile pesa ambazo anakuwa anatafuta mshikaji. Lakini hali ni tofauti. Naweza nikakupa kwamba mfano ni kutokana na ile issue ambayo ya Zari the Boss Lady ambaye ni mwanadada ambaye ni mchakalikaji, licha ya kwamba alikuwa na mahusiano na Abdul Nasibu nguli wa Bongo Flava na ni mtu maarufu sana huyu bwana, lakini still aliendelea kupambana kwa zile haso zake. Lakini vitu ambavyo vimekuja kushangaza ni ile post ya Tanasha Donna ambapo anasema kwamba mtoto wangu ndicho kitu pekee ambacho ninacho kwa sasa. Kwa hivyo inaonyesha moja kwa moja bado ana machungu, na inaonyesha kwamba mfariji wake kwa sasa ni pale ambapo anamuona mtoto wake Nasibu Junior JR ambaye ni mtoto wa Abdul Nasibu Diamond Platnumz, na alipewa jina la baba yake baada ya kuwa wanashare siku moja ya kuzaliwa. Huyo ndiye Tanasha Donna, lakini kwa sasa naweza nikasema yupo nchini kwao Kenya. Amekuwa akionekana mara kadhaa katika maeneo ya kupigia ulabu pombe. Kwa hivyo inaonekana moja kwa moja mwanadada huyo ana stress sana. Kwa hivyo kwa sasa amesema hamfikirii mwanaume yoyote yule, ili hali tu kwamba yeye ana focus katika maisha yake na kuona ni kwa namna gani anaweza akampa malezi yanayofaa kijana wake Nasibu Junior JR, ambapo yatakuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu. Kiupande mwingine naweza nikasema kwamba Tanasha Donna kwa sasa anapaswa kupata mshauri kwa sababu ana hali mbaya, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea kwake anaona kinachomzunguka au kila kitu kinachozungumziwa wanamlenga yeye, ili hali hata wakati mwingine wanakuwa hawana makusudi ya kumsema Tanasha Donna. Kwa hivyo Tanasha Donna ingewezekana apate mshauri ili waweze kumpa counseling ili arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba marafiki wa karibu wa Tanasha Donna walipaswa kuwa karibu zaidi, ukizingatia kwamba wifi yake Esma Platnumz, Esma Khan ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, ni mtu pekee ambaye alipaswa kuwa karibu zaidi na Tanasha Donna baada ya kuachwa na kaka yake. Lakini pia Esma Khan naye wamekwisha korofishana. Kwa hivyo unaweza ukagundua ni kwa namna gani Tanasha Donna anakuwa katika wakati mgumu na wakati mbaya zaidi kuweza kutokea katika maisha yake. Mimi naweza nikasema kiupande mwingine kwamba Diamond Platnumz inapaswa kuchukua jukumu la kuendelea kumlea kijana wake, hata kama Tanasha Donna analeta jeuli, kwa sababu amekuwa akitema sheets mbalimbali katika mitandao ya kijamii, licha ya kwamba amewablock ndugu zake na Diamond Platnumz ili wasiweze kuona chochote kinachoendelea au anachokiposti.
Ili hali kwamba Diamond Platnumz inabidi afikirie tu kwamba kijana wake yupo huko nchini Kenya na anahitaji msaada, kwa hivyo anapaswa kufocus na kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kumsaidia kijana wake. Hiyo ndio kauli ya Tanasha Donna kwamba hamfikirii mtu yoyote zaidi ya mtoto wake Nasibu Junior JR. Una maoni gani? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, inayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote kwa wakati mwafaka kabisa. Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kupata taarifa zote. Asante sana.